Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Agosti 10, siku ya Jumatatu. Mada inasema upendo unachofanya. Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya ya 4 hadi ya 7 ndiyo kiini cha sura. Paulo anasisitiza sifa za upendo. Kuonesha upendo ulicho na usicho, na kile ambacho upendo unachofanya na usichofanya. Anaupa upendo nafsi ili tuweze kuona jinsi mtu aliyejazwa na upendo anachoongozwa na Roho anavyotenda. Katika taswira yake ya upendo, Paulo anatumia mfululizo wa vitenzi. Kwake upendo ni vitendo zaidi kuliko hisia au mihemko. Basi, upendo hufanya nini? Huonesha uvumilivu. Hii inamaanisha kuonesha uvumilivu hata katika hali ngumu. Uvumilivu pia unasisitiza uwezo wa kuchukuliana. Waefeso sura ile ya 4 aya 2. Huonesha fadhili. Hili linatokea hapa tu katika Agano Jipya, lakini maneno mengine yanayotoka katika mzizi ule ule yanapatikana mahali pengine. Katika toleo la Kiyunani la Biblia ya Agano la Kale, maneno kutoka katika mzizi huu yanatokea mara nyingi katika Zaburi kurejelea fadhili za Mungu zinazohusishwa na rehema zake. Zaburi ya 145 aya 9. Kwa kusema kwamba upendo huonesha fadhili, Paulo alimaanisha kwamba upendo wa mtu kwa wengine lazima uige huruma na rehema za Mungu kwetu. Hufurahi pamoja na kweli. Hili linamaanisha uwezo wa kupata furaha pamoja na mtu mwingine. Injili ya Luka sura ile ya kwanza aya 58, Luka 15 aya 6 na ya 9, Wakorintho wa kwanza sura ya 12 aya 26, Wafilipi sura ya pili aya 17 na 18. Upendo huvumilia yote. Wanazuoni wanajadiliana ikiwa stegō linamaanisha kufunika, yaani kuweka kitu katika siri, yaani yenye hisia pia ya kulindwa au kustahimili, kwa maana ya kuwa thabiti. Wazo la ustahimilivu linatokea kwa uwazi katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 ya 12 na kusababisha wafasiri na watafsiri wengi wa Biblia kuchukua chaguo la pili kwa uwezekano zaidi. Upendo huamini yote. Hili linatokana na mzizi ule ule wa neno la Kiyunani la imani, pistis. Katika muktadha wa Wakorintho wa kwanza sura ya 13, kuamini yote kuna maanisha kuaminiana. Upendo hutumaini yote. Katika Agano Jipya, kitenzi elpizo daima linarejelea imani au matarajio kwamba kitu kizuri kitatokea. Upendo hustahimili yote. Yawezekana hakuna tofauti kati ya vitenzi stegō na hypomeno katika Wakorintho wa kwanza sura ya 13 aya 7. Ni visawe, kumaanisha hapa uvumilivu katikati ya taabu. Paulo anatumia hypomeno mwishoni mwa aya ili kuepuka kurudia stegō. Kwa kurudia wazo lile lile hata kwa neno tofauti, anavuta usikivu katika kuamini na kutumaini kama kiini cha jambo. Kwa maneno mengine, upendo huvumilia kwa kuamini na kutumaini. Linganisha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 13 aya 4 hadi ya 7 na Wagalatia sura ya 5 aya 22 na 23. Ni mawazo gani yanayofanana unaona kati ya vifungu hivi viwili? Tunawezaje kudhihirisha aina hii ya upendo katika maisha yetu wenyewe? Hii ni Agosti 10, siku ya Jumatatu, mada ikisema upendo unachofanya. Mungu atubariki sote na nikutakie tafakari njema.